Ebana, balaa letu linasonga mbele. Karibu katika sehemu ya pili ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya kwanza, kisha unagusa juu pop up kinachokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Bibi yetu Hisok baada ya kutokuelewana na huyu kijana mtu akihofia kumparadhi, basi moja kwa moja bibi akaamua kwenda kulala sebleni, lakini alikuwa na amani sana, kwani aligundua kwamba jamaa ana furaha sana katika ujana huo. Mapema na alfajiri kijana ndio hivyo anatoka chumbani. Huyu mwamba anafahamika kama Rock John. Basi akamchukua mke wake na kisha akanampeleka eneo la kuweza kuripoti katika maeneo haya ya ufalme wa mbinguni. Lakini wakiwa katika maeneo haya alishangazwa sana na kuona kuwa kuna mtoto mdogo huku. Akabaki anashangaa, ina maana huku mbinguni na kwenyewe pia kuna mtu alichagua kuwa mtoto mdogo. Makubwa haya. Akakambia katoto kale, hujambo? Kakasema, ah, sasa hivi unaendeleaje? Na kumbe huyu mtoto mdogo ni mtu mzima aliyekufa huko ulimwenguni. Lakini sasa ajabu iko hivi, aka katoto kadogo sio kadogo kama hivyo unavyoweza kazania. Huku duniani kalikupa ni kamtu mzima kazee, lakini kalikuwa kakimlea mkwe wake kwa upendo sana. Huyo mkwe kwa bahati mbaya yeye hakuwahi kulelewa na wazazi wake, kwani walikuwa wamemkataa kwa sababu alikuwa anaumwa kwa muda mrefu, lakini wakwe zake wakaweza kumlea vizuri. Hasa bana, mapenzi ya Mungu yakawa yametimia. Siku moja yule mkwe akawa anapoteza maisha, lakini wakati anamtazama huyu mtoto ambaye kwa sasa hivi huku ni mdogo, lakini kule alikuwa ndio mama mkwe wake, akamwambia kwamba natamani siku moja katika maisha ya mbeleni uje kuwa mtoto mdogo ili na mimi niweze kukulea kama ulivyoweza kunilea leo. Kwa hiyo sasa yule dada ambaye alifariki hospitalini ndio huyu ambaye amevalia hii t-shirt ya njano, na bibi alikuwa akimulea akimhudumia pale hospitalini ndio aka katoto ambako kamevaa shati nyekundu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba bibi ndio analelewa kwa sasa hivi na huyu mkwe wake. Lakini huyu bibi anayefahamika kama Hiso katika kutembea tembea tena akamwona yule bidada ambaye alimuona siku ya jana katika yale maeneo ambayo watu walikuwa wakicheza cheza sana, na huyu mwanamke anaonekanaga kumtazama sana, ila hajui ni kwa nini huyu mwanamke anamtazama kiasi kile. Bibi akaanza kukumbuka labda miongoni mwa maadui aliyokuwa nao kipindi kile anadai madeni, huenda na huyu mwanamke alikuwepo. Lakini wakati anaendelea kufikiria akashangaa kuona kwamba yule binti ametoweka. Basi bana, ngoja bana, nitakuja kujua ukweli ni kwa nini binti huyu ananiangalia sana. Mume mtu anayefahamika kama Roko hajali kabisa uzee wa huyu mke wake, akazidi kumpenda tu na kila wakati akawa yuko jirani naye. Lakini yule binti ambaye anavalia mavazi meusi akazidi kumfuatilia huyu bibi akimtazama kila sehemu, mpaka bibi akaanza kukosa ujasiri. Ni kwa nini huyu binti ananifuatilia kiasi hiki bana? Siku ya kesho yake ratiba ya mbinguni ilikuwa ni ratiba ya masomo. Sasa wakati wanaingia wote kwenda kusoma, akashangaa kwamba anapata shida sana kwa sababu ya uzee wake kuingia kusoma huku ndani. Lakini bana, jambo la kushangaza ni kwamba bibi aliweza kuona wazee wengi sana wakiwa wanaingia katika mitaa hii, akaona jamani wenzangu si ndio hawa huko, akawa mwacha kijana mmoja kwa moja akaambatana na hawa wazee wenzake. Lakini katika hili darasa la masomo akawa haelewi hawa watu vipi bana, mbona kama wana ukarimu ulioweza kupitiliza. Mara mwingine huyu anampatia mpira akasema bana, nashukuru bana, mimi mtu mzima siwezi nikachezea hivyo mpira, asante sana. Lakini mwisho wa siku bana, wakawa wameweza kutoka hapa nje. Kesho yake tena kuna tukio la kushangaza huku, kuna watu ambao walikuwa wamejaribu kuingia katika mitaa fulani hivi, na katika mitaa hii kumbe bana, kuna wale mbwa ambao walikuwa wakiwalea duniani kwa upendo sana. Hawa mbwa walikuwa wamewamisi sana na wakaingia na wenyewe mbinguni. Lakini siku ya leo yule mwanamke ambaye anavaliaga mavazi meusi aliweza kukutana na huyu mwanamama ambaye anafahamika kama Isoko. Lakini mwanamke huyu bana aliweza kuyamwaga maji fulani hivi, ni kama ya kampuni ya Azam hivi, akaangusha pale chini. Ila huyu mwanamama anayefahamika kama Isoko alishangaa sana kwamba hichi kitendo kilichoweza kufanyika kinafanana sana na kitendo ambacho paka wake alikuwa akifanya duniani. Ndipo mama akagundua kwamba huyu ndio paka wake alikuwa anafahamika kama Sonia. Alikuwaga ni jeuli kweli kweli, akataka kumsalimia na ni kweli jeuli yake ilikuwa inaendelea mpaka mbinguni. Lakini kawaida huyu mama alikuwa amezoea kumbembeleza huyu paka wake mara nyingi, akazidi kumbembeleza kwa kumgusa masikio yake, akamwambia kuwa Sonia, umekuwa mzuri sana, tofauti kabisa na ulivyokuwa kule duniani kama paka. Lakini kumbe Sonia alikuwa amekasirika baada ya kuona kwamba Isoko amechagua kuingia akiwa mzee huku mbinguni. Akaambia kwamba je, utaendelea kuishi hivyo mpaka siku zako zote za maisha yako hapa katika mbingu? Akasema ndio, nitaendelea kuishi hivi milele. Lakini mwamba Rock John alikuwa anatembea katika mitaa hii, akaja kumchukua bibi hapa, lakini bibi akawa analia na kusema kwamba mimi nataka kuwa kijana kama wewe. Moja kwa moja wakaelekea katika kitengo mahususi kabisa katika mbingu kinachohangaikia na masuala ya hawa binadamu. Basi katika kitengo hiki wakaanza kuwaomba kuwa tunaomba bana mwanamke wangu aweze kuwa kijana kama mimi, lakini wakasema hapana. Lakini bibi yetu Hisoka akasema kuwa kama haiwezekaniki mimi kuwa kijana, basi naombeni mumbadilishe mume wangu ambaye huyu anafahamika kama Rock John, naye awe mzee kama mimi. Naamini kwamba tutakuwa ni jambo jema zaidi. Malaika akasema kutokea ujana kwenda uzee hiyo inawezekana, anaweza kambadilisha hata sasa hivi. Lakini kabla hata hajagusa kitufe cha kumbadilisha, mwamba akasema subiri kwanza, subiri kwanza, usiguse hicho kitufe kwanza, hebu subiri kwanza, jambo inahitajika tafakari kidogo, mimi swala la uzee hapana bwana. Mwamba akaanza kufoka sana hapo ndani na kusema kwamba haiwezekaniki, hii sio haki. Kwa nini mtu abadilike kutokea kijana kwenda mzee na sio mzee tena kuja kijana? Hii sio haki kabisa. Lakini akaja kugundua kwamba mke wake ni kama Alianza kukasirika kuona kwamba mume wake anakataa kuwa mzee. Basi sawa, mimi nitabadilika kuwa mzee, lakini naombeni muda kwanza wa kufikiria. Mimi haya maamuzi sitaki yawe haraka namna hiyo. Basi akamchukua mke wake na moja kwa moja akaanza kuondoka katika eneo hilo la kujiandikisha. Lakini bibi alipogundua kwamba mume wake hapendi kabisa kuwa mzee, akasema kuwa hata mimi mwenyewe navutiwa sana na wewe ukiwa na muonekano huo wa ujana, sitamani ubadilike kuwa mzee, kwa naomba tu bakie hivyo hivyo. Akawa amekumbatia. Hasa huku duniani kwa kawaida, bibia Yang He yule ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu sana kabla mwanamama hajaweza kufariki, leo alikwenda kwa mganga na kumwambia kwamba je, naweza nikawasiliana na mtu ambaye tayari alishakufa? Nimemisi sana rafiki yangu Hisok, nimemisi sana. Basi mganga akamwambia kuwa hilo haina noma kabisa. Lakini kumbe huyu mganga bana alikuwa ni mganga wa uongo uongo tu. Akaanza kusema oh, namuona yupo katika hali moja hivi mbaya sana, amefungiwa sehemu ya mateso, anateseka sana kutokana na madeni ya watu walikuwa na daidai ovyo. Bidada Yang He aliumia sana, akasema kwamba natamani nibadilike haraka haraka, nife niende nikamsaidia mwanamke huyu asiendelee kuteseka huko, alikuwa na roho nzuri mbona. Lakini tukirudi mbinguni, huku mwanamama bana anazidi kutembezwa tembezwa taratibu na mume wake huyu Rock John. Lakini siku ya leo alikuwa anataka kumpatia mwanamama zawadi, lakini amefika katika eneo la zawadi wakashangaa wanakutana na bidada mmoja katika maeneo haya, na huyu bidada alipoweza kumwona mwamba Rock John akamkimbilia na kumkumbatia. Kwa kweli bibi alipoweza kuona tukio hili alikasirika sana, akaenda kuwatenganisha, kisha akawa amepata wivu sana na kusema kwamba nyie mnanichiti, si ndio? Nyie mnanichiti. Basi akaendelea kuwakaba nywele zao, lakini mwamba ikabidi kuanza kumwelezea huyu mwanamama kwamba huyu bana usimkasirikie, ni binadamu ambaye alikuwa amekufa, lakini baada ya kufa sasa alikuwa anatakiwa kwenda jehanamu, ila nilimuonea huruma nikamsaidia. Kiufupi ni kwamba mimi kwa sasa hivi nafanya kazi katika lile treni la mizimu. Hasa mwanamama anayoambiwa yanaingilia huko yanatokea kule. Sasa kama uliweza kumsaidia, sijaelewa vizuri. Mimi nazungumzia mikumbatiano hiyo ambayo nimeweza kuwafuma nyewe wawili, au kwa sababu yeye ni mzuri sana anaonekana mrembo kuliko mimi ndio maana ukaamua kumsaidia kumuondoa asiweze kuingia jehanamu, si ndio? Kwa hiyo umemuingiza mtu kimagendo huku, si ndio? Hasa kaka bidada akaanza kusema kwamba aisee, bibi yako anaonekana na wivu sana na anakupenda sana wewe. Lakini jamaa akasema sio bibi yangu, huyu ni mke wangu kule duniani, acha kumuita bibi yangu hata kidogo. He, kabidada kakachoka. Ina maana nyie mna date, yani kwamba nyie ni kapo? Hapana jamani, laana somaka, yani hapa kuna laana kabisa hapa. Lakini huyu binti hakumbukagi jina lake, kiufupi hakumbuki kabisa taarifa zake za zamani. Huyu bibi akasema kwamba wewe huna kumbukumbu la chochote kile kwa sababu wewe ulitakiwa kuingia jehanamu, lakini sasa umeingizwa bahati mbaya huku mbinguni. Kwa hiyo huna kumbukumbu za kitu chochote kile, ila kitu pekee ambacho bidada anakikumbuka ni jina la Mwamba Rock John peke yake. Lakini Mwamba Rock John hakuwa tayari kabisa kuona kwamba bidada anaendelea kuzurazura huku mitaa mbinguni pasipokuwa na kumbukumbu. Basi akampatia chumba kimoja cha kuweza kujihifadhi. Lakini huku bibi Hisoko alikuwa anapata wivu, yani anashindwa kulala usingizi. Kwa kweli bibi mudi yake ilibadilika kabisa, yani akajikuta yani anapata huzuni kweli, hadi mpaka Rock John akaanza kumwambia hivi uko nuna huzuni kila muda? Lakini huyu bibi Hisoko aliendelea kufanya usafi kwa sababu gari la taka zitapita si muda mrefu. Wakati huo anaendelea kufanya usafi, akagundua kwamba kulikuwa kuna kipande cha jiwe. Alipoweza kujitazama katika hichi kipande, akaja kushtuka kwamba kuna kama video inayomuonesha matendo yake ya ulimwenguni, kama aliweza kumpigaga mtu ama aliweza kujaliwana na mtu hivi. Kwa ile video inakuwa inaonekanika, na kama ukiokota vipande hivi vikafika sita ukaendelea kuzitazama hizo video, basi unatumwa mpaka jehanamu. Na Mwamba Rock John alikuwa akimpasha habari hiyo mke wake kwamba asiendelee kuokota vipande hivi, kama vikifika sita na akiendelea kujitazamia, basi atakuja kutupwa mpaka jehanamu. Lakini bibi akatumia hii kama fursa ya kutibia wivu wake, akasema kuwa sasa yule binti ambaye unashinda naye wakati mwingi, hakikisha kwamba unafuatilia taarifa zake zote, ujue je anastahili kubakia huko, anatakiwa kwenda jehanamu, kwa sababu kama akiendelea kubakia huku mimi nitajitazama katika vipande viwili vilivyobakia ndaenda jehanamu. Basi Mwamba Rock John akaelekea katika kitengo cha utafiti na akaanza kuuliza vipi kama kuna mtu anakuwa hana kumbukumbu kabisa katika meno haya mbinguni. Lakini huyu jamaa akasema kwamba kama mtu atakuwa hana kumbukumbu, maana yake huyo mtu alitoroka kutokea kule jehanamu amekuja huku, alistahili kwenda jehanamu ila amekuja mbinguni kwa bahati mbaya. Lakini Mwamba akaongezea kwamba kama mtu kama huyo akija kukamatwa katika maeneo haya ya mbinguni, kile ambacho ataenda kukipitia kinakuwa zaidi ya jehanamu. Mwamba Rock John aliposikia habari hizo alisikitika kweli, akamchukua bidada akamleta mpaka nyumbani katika nyumba kubwa. Bibi akabaki anashangaa, yani wewe ndio unazidi kumsogeza mwanamke huyu jirani? Lakini jamaa akawa anakaza viatu vyake kwa sababu shughuli ni pevu katika kumlinda mwanamke huyu asiweze kugundulikana. Lakini baadaye wakiwa wawili tu, huyu bibi akaanza kusema kwamba huyu bidada amesema kwamba jina lake anaitwa Songhaya. Lakini Mwamba Rock John akawa anacheka akijua kisa kwamba bibi ni muongo, hawezi huyu mtu akajitambulisha akiwa ametoroka jehanamu. Mtu alitoka jehanamu hawezi kukumbuka jambo lolote lile. Kwa hiyo bibi anataka huyu jamaa asiwe na time naye, asimzingatie tu, ili bidada awe huru akamatwe na apelekwe jehanamu, afu yeye awe huru kabisa na mume wake. Lakini Mwamba Rock John akamwambia, mke wangu acha wivu bana, hebu nisamee kama bado naendelea kuwa jirani na huyu binti, nisamee, kuna issue naihangaikia, kuna mchongo na usikilizia sawa. Hasa kwa kitendo cha huyu bibi kuendelea kudanganya danganya hapa, akapewa kesi hapa mbinguni na kuambia kwamba anatakiwa ingie katika darasa la mafunzo kwa sababu hii tabia hairuhusiwi kabisa huko mbinguni. Basi bibi alikasirika sana, akasema kuwa nikitoka darasani sitaki kumwona mwanamke huyu nyumbani hapa hata kidogo, kwa sababu ananisababisha nianze kudanganya. Mwisho wa siku akawa amebakia wawili tu hapa ndani, kwa sababu mwanamama tayari amepelekwa darasani kule. Lakini huyu bidada akaanza kujipiga kichwani ili aweze kupata kumbukumbu za maisha yake ya zamani, angalau tu aweze kubakia hapa katika mbingu. Baada ya siku chache, bibi alirudi tena kutokea huko katika Madarasa, lakini anakuja tu kuingia ndani, anashangaa kwamba yule mwanamke ndo amekuja eti ameweza kumkumbatia, anasema kwamba nilikumisi sana. Mwanamama Hisok alikasirika sana kuona tukio hili, akamwambia mwamba Rock John kwamba naomba uendelee kubaki kwa amani na huyo mwanamke, basi mimi nitakwenda kumtafuta mama yangu mzazi, nitaishi naye huyo. Moja kwa moja bibi akaelekea katika kitengo cha maulizo, na hapa akaenda kuulizia kama mama yake yupo katika mbingo. Basi akafahamishwa kama mama yake yuko hapa. Alifurahi kweli kweli, na moja kwa moja akaenda kumtafuta mama yake. Lakini kumbe ili uweze kufika katika upande ambao watu wa zamani sana wanaishi, basi unatakiwa kupanda basi ambayo inakupitisha katika daraja fulani hivi la miujiza, na katika daraja hilo moja kwa moja unaenda kukutana na watu ambao walikuwa wanaishi maisha ya zamani na watakatifu. Kwa kweli mwanamama alipambana sana, akashuka katika basi ile na akazidi kutembea katika milima na mabonde. Mwisho wa siku akafika katika nyumba ambayo mama yake alikuwa akiishi. Eh bwana, sasa jambo la kuchekesha ni kwamba mama yake kumbe na yeye alichagua kuwa binti anapoingia huko mbinguni, lakini alikuwa amemtambua huyu kwamba ndio mtoto wake. Akaanza kusema, "Oh mwanangu, karibu sana, karibu sana ise, kwani umeamua kuingia na uzee wako? We mama, acha tu mapenzi upofu bana, acha tu yalionikuta huko duniani, lakini mimi nafurahi kwa sababu nimeweza kukuona mama yangu." Mama mtu alipotaka kuuliza habari za mkwe wake Rock John akashangaa kwamba mtoto wake hataki kabisa kuzizungumzia habari hizo hata kidogo, lakini mama mtu akawa amempikia binti yake msosi, basi binti akaendelea kudeka pale akijipatia msosi. Bana, tukutane katika episode ya tatu, itakuwa na mambo mengi mazuri. Na kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, basi hakikisha unagusa alama ya kusubscribe. Hapo chini utaona kuna channel mbili zimeweza kuunganika, gusa alama ya kusubscribe katika channel zote, basi miendelezo yote utakwenda kuipata kwa wakati kabisa.